Bana, mambo vipi?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Bwana, naitwa Mustafa Selemani aka Mula.
AKA Muya. Bana, hebu tuambie mchezo wa leo unautazamaje?
Bwana, mchezo wa leo utakuwa mzuri. Mimi nahisi utakuwa mzuri kwa sababu TP Mazembe wazuri na sisi wazuri. Kwa hiyo inabidi tutaona show nzuri nafikiri.
Bana, mchezo wa leo ili TP Mazembe aweze kuchukua ubingwa lazima ifunge Simba goli 4-0. Kwa upande wake unahisi kwamba linawezekana hili swala?
Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Wana wachezaji wazuri lakini
Wana wachezaji wazuri lakini sisi tuna wachezaji wazuri zaidi.
mara ya mwisho mlitoa draw kupitia dimba ile la Mkapa. Unahisi kwamba hawezi wakakiendeleza kile ambacho akiendeleza?
Hawawezi kwa Simba ya sasa hivi, hawawezi. Mimi nasema hawawezi. TP Mazembe hawawezi. Kwa kikosi cha sasa hivi Simba hawawezi kabisa. Yeah.
Okay, tunafahamu kwamba shamra shamra hizi zinaendelea. Pengine una lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi napenda kuambia mashabiki wa Simba waje wengi, na ndio maana unaona kama walivyojitokeza, tuna uhakika na timu yetu na tutafanya vizuri leo. Tutawaonyesha timu ya Mazembe kama sisi kweli Simba.
Mchezaji yupo unamtamani leo kumuona sana akiperform vizuri?
Mimi bado na muhitaji Molson aje kutuonyesha.
Morsa. Shukrani sana.
Asante, asante.
Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Epidius Vedasto.
Bana, tunafahamu leo Simba anajitupa dimbani na wewe ni shabiki wa Yanga umejitokeza mwenyewe, naona wengi wamekula nyekundu, wewe umekula kijana, unajiamini nini?
Nimekuja kwa ajili ya kuangalia wenzangu kwa sababu wenzetu wanacheza, inabidi tuwape hata sapota ili watakapofanya na sisi tuangalie makosa yetu ambako tunaenda kujirekebisha na jirekebishe kutokana na wao jinsi wanavyocheza mchezo.
Unahisi kwamba Simba anaweza kufanya vizuri mbele ya Top Global Mazembe?
Wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu ni kazi ambayo wanaenda kuifanya ili waweze kuwaweka kwenye hali halisi ile ya kufanya vizuri, hata kwa sisi tuone ya kwamba ni changamoto ya kwamba tukiingia na wao ili tuweze kujua kwamba tunachezaje vipi na tunapita wapi ambako wanaweza tukakosea kwenye mchezo ambao tunaenda kukutana nao sisi na wao.
Lakini mashabiki wa Yanga wamelalamika sana kwamba kwenye mashindano haya nao ungetakiwa hata washirikishwe. Inaonekana kama Simba wameogopa hivi Yanga. Wewe kama shabiki sasa una lipi la kuzungumza?
Mimi kama shabiki siwezi kuzungumza ya kwamba tunakosa nafasi ya kuingia kule. Ni basi tu kwa sababu wao wenyewe wamepata hiyo nafasi, kwa hiyo na sisi msimu ukija tunaweza tukaipata na wao wakashangilia kama sisi tunavyowashangilia wao.
Ni kweli kwamba Simba wanaogopa nyie Yanga mpaka imefikia hawajawashirikisha?
Hatuwaogopi, hakuna sehemu ambayo tunayaogopa. Basi tu ni mchezo ambao tunaenda tukutana. Hata juzi hapa wametoka tumetoka kutoka kupata ushindi kutoka kwao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kusema kwamba sisi hatuwezi kuwaogopa, hata na wao wasiogope, kwa sababu ni mchezo unaoenda kufanyika na mwisho wake tunapata matokeo, kila timu inatoka na matokeo yake.
Kwa hiyo hakika leo Simba wanashinda leo.
Uhakika unaweza ukawepo kwa sababu ni mchezo unaoenda kuchezwa.
Lakini umewatazama au umewafuatilia vizuri Simba kwenye game yao ya kwanza na historia pia ya Simba kwa ujumla mbele ya TP Mazembe leo wanaweza kashinda?
Kucheza mchezo na matokeo siwezi kusema kwamba niyatoe. Mimi napenda tu tuingie uwanjani tuangalie matokeo yataonekana pale dakika 90 zitakapoisha.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.
Bana, mambo vipi?
E bwana, safi.
Uko vizuri?
Shwari kabisa.
Naona una vibe moja hatari.
E baba Kanjunju wa Yanga nasemaje siku zote? Nyuma mwiko mbele daima. Sisi ndo wana Yanga.
Nyie ndio wananchi.
Lazima tuwakele na lazima tuingie na lazima tuwakele.
Au sio?
Mpaka mpatena ndo falsafa ya duniani. Sijawahi kuona duniani falsafa ya mpira biliani. Sijawahi kuona. Nikampa kampa tena mpira kapeti. Ndo falsafa ya mpira duniani inajulikana hiyo.
Bana, leo Simba wanajitupa dimbani dhidi ya TP Mazembe. Unahisi kwamba Simba atatoboa leo?
Unapoitaja Simba unataja klabu. Unapoitaja TP Mazembe unataja timu. Kwa hiyo tofautisha kati ya klabu na timu. TP Mazembe lazima shinde kwa sababu ni timu. Kama ilivyo timu ya Yanga, kama ilivyo Bayern Munich, kama ilivyo Barcelona. Sawa.
Kwa hiyo leo Simba lazima afe.
Lazima kalie.
Sasa kuna zile story ambazo zilikuwa zinaenea sana kwamba Simba wameona kwamba hakuna haja ya kuishirikisha Yanga kwenye mashindano ya Simba Super Cup kwa maana kwamba wamewaogopa Yanga. Wewe kama shabiki unatazamaje?
Sasa kwa moto niliyomuonyeshea Zanzibar. Mtu kaolewa bila shera Zanzibar. Biliani kanipikia, kanikaribisha, kaniambia kula nikala. Kwana niogopa. Na angenikaribisha ni ambacho ningemfanya.
Angeelewa kwamba mimi nyuma mwiko mbele daima, si ndo wanaanga bana, hatuogopi. Na tumemwambia raundi ya pili hapa hapa kwa Mkapa, raundi ya pili kwa Mkapa hapa hapa. It is enforced Yanga, it is enforced Yanga. Yanga sisi ni international football.
Wanasema wenyewe wa kimataifa zaidi, sasa itakuwaje?
Kivipi?
Ya kwamba wenyewe wanashirikisha klabu bingwa ambazo tayari zina historia.
Kushiriki unaweza ukashiriki muda wote, saa yoyote, dakika yoyote na saa yoyote.
Bwana, magoli ya Morrison uliyaona? Magoli ya Morrison uliyaona juzi?
Kwa hiyo kushiriki unashiriki tu, si umeelewa?
Magoli ya Morrison uliyaona?
Na ndio maana mwaka huu kwa kuona kwamba mwaka huu hatachukua kombe lolote, wameamua watengeneze kashata, watafute kikombe waweke humo, waonekane na wao wana kikombe.
Haya, ngoja tumsikize wewe unasemaje?
Bwana, bafu limepata muogaji, sio kutapatapa maji. Ushanielewa vizuri bwana? Shughuli ndo wanaipata wao. Kazi wanaifanya wanaume ndani sasa hivi, wao wanapiga domo tu nje huku. Umenielewa vizuri? Kama wao wanaweza wakaanzia mashindano yao huko kwenye chura huko chini huko barabarani ndani ndani huko.
Umemsikia anachosema?
Nimemsikia. Ujue mashabiki wa Simba wana kitu kimoja kujiliwaza, si umeelewa? Na mimi ninaomba raundi ya pili ligi kuu hapa kwa Mkapa kusiwepo kisingizio kwamba Chama hakuwepo, sijui nani huyu Chikwende hakuwepo, sijui mzee wa Busa hakuwepo.
Nye kaanzisheni kalenda cup.
Simeshanielewa? Ndio kisingizio.
Unasikia?
Simuelewa? Tia Lamine Moro na tia Nondo Mwamnyeto.
Shukrani sana.
Golini metacha Mnata.
Kaanzisheni kalenda cup wewe.
Simuelewa? Mtoto wa Mtibwa Kuyasini Mustafa.
Sikiliza. Sikiliza.
Katikati Fesari mwenye namba 8 yake.
Sikiliza nikwambia moja.
Tonombe Mkoko ticha. Hapana mweka na aliyeingia.
Sawa sawa. Kuna mwingine hapa, kuna mwingine tunataka tuzungumze naye. Bana, mambo vipi?
Eh bana, shwari.
Uko vizuri eh?
Mimi niko poa.
Bana, naona umependeza kabisa, umekula uzi wa Simba.
Ukiwa Simba lazima ujiachie mzee. Haina sababu ya kujibana.
Au sio? Tuangalie majirani zetu pale. Watutazama. Bana, mchezo leo unautazamaje kama shabiki wa Simba?
Mchezo wa leo ndugu yangu, yani haina shaka. Yani Simba Sports tunachukua pointi zetu tatu, tunachukua kikombe chetu tunakiweka Msimbazi, haina shida.
Lakini Simba imekuwa haina historia nzuri sana TP Mazembe. Kwa mchezo huu wa leo tunafahamu kwamba TP Mazembe ni moja kati ya klabu ambayo imeshachukua ubingwa wa Afrika mara 5. Simba bado hauoni kwamba Simba wanaingia kama underdog kwa siku hii ya leo?
Labda nikwambie kitu kimoja mzee. Yaani kwamba hata ukiangalia vikosi cha Simba cha mwaka huu na kikosi cha Simba kilichopita ni tofauti, huwezi kufananisha. Ushanielewa? Na hata TP Mazembe tunapokutana nao leo anajua kabisa kwamba leo nakutana nao na wanaume. Maanake kuna mwanaume na wanaume. Simba sasa hivi ni wanaume na tumejipanga. Yaani kilabu bingwa mzee, sio kwamba tuishie tena robo finali. Safari hii tunafika finali, haina shaka.
Unahisi wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba wataweza kukidhi matakwa ya Simba?
Yaani hilo halina shaka kwa sababu angalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sawa? Angalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja mzee. Yaani shaka ondoa. Yaani kaa kifua mbele ukiwa mwana Simba.
Nikushukuru sana.
Asante sana brother.
Mambo vipi mzee?
Bwana, kama kawaida.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Kagere wa Malamba Mawili.
Kagere wa Malamba Mawili.
Ya.
Bana, mchezo wa leo unautazamaje Simba dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki sana. Simba hana historia nzuri mbele ya Simba. Simba hana historia nzuri mbele ya TP Mazembe.
Hiyo ngoja nikwambie bwana, ndugu yangu, kwa mazingira ya leo TP Mazembe na Simba ni ukichukulia dabi za Afrika unachukulia timu mbili, Mazembe na Simba. Kwa hiyo Mazembe na Simba leo hii, kwa leo hii inabidi sisi Mazembe, Simba tumfunge Mazembe ili tujizilishie kwamba sisi ni mabingwa na sisi katika Afrika hii. Umenielewa bwana? Kwa hiyo leo ndugu zetu utopolo leo watu wache tu, shughuli sio yao. Yani shughuli sio yao, watu wache. Kwanza leo inawauma kwa sababu leo hii wanacheza ligi zao zipo huko Dodoma, wanapanda kimbinyiko, sisi tunapanda ndege bwana wewe. Umenielewa bwana? Ndio kama hivyo mwanangu.
Sasa niambie mchezaji gani ambao unatamani sana kumuona leo akifanya vizuri? Tunafahamu mchezo uliopita Lali Bwari alifanya vizuri sana. Leo unahisi nani anaweza katakata?
Yaani Simba hatabiliki kwa sababu wachezaji wote wazuri. Wote ni wazuri, hakuna mbaya pale. Sisi hatutumii nguvu, tunatumia akili.
Mazembe anakufa ngapi leo?
Mazembe anaweza akafuata 7.
Wala shukrani sana.
Bwana poa bwana.
Mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Uko vizuri?
Ndani po fresh.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Scoba AK Baba Choo.
Au siwe?
Ya.
Tazame mashabiki zetu wanatazama pale.
Ya.
Bana, mchezo leo unautazamaje? Simba anajitupa dimbani leo dhidi ya TP Mazembe.
Ya DC TP Mazembe. Simba Sports uhakika 100%.
Kwa nini unajipa uhakika namna hiyo?
Kama kafa Mwarabu hawezi kutoka Mazembe.
Au sio?
Ya.
Bana, mchezaji gani ambao unatamani leo umuone akifanya vizuri sana?
Bwalya.
Bwalya.
Expendable Bwalya. Habari ya mjini.
Bana, kuna watu ambao walikuwa wakimsema sana Morrison kwamba anaumwa, hana furaha ndani ya timu, lakini amefanya vizuri mchezo uliopita. Leo tena Unataka kuwaambiaje watu ambao wamekuwa wakimsema sana Morrison?
Sasa hivi anaitwa Mr. Kishipa, sio Morrison tena, aka Kishipa. Kama kawaida, mwendo wa mpira tunaweka begani kwa pani, tunamsha tena. Morrison ndo habari ya mjini kama kawaida, lazima tupie leo.
Au sio?
Naamini kwamba
Yanga alikuwa anasema kwamba wao hawajashirikishwa, na maana kama Simba wameogopa sana Yanga. Wewe unasemaje?
hatuwezi kuwashirikisha kwa sababu wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Sisi tunaenda kimataifa, na ndio maana tukawashirikisha watu wa kimataifa wenzetu. Haiwezekani tukatesti na nani na Namungo. Hatuwezi tukatesti na nani? Hatuwezi tukatesti na Mtibwa, tunatesti na kimataifa zaidi kwa sababu sisi ni wa kimataifa. Yanga ana nafasi kwetu.
Wanasema kwamba Mapinduzi waliwafunga, kwa hiyo mngeweza kuwakaribisha ili waonyeshe soka.
Bingwa hao ambaye tunaweza kuchukua shilingi ngapi? Milioni 10. Bingwa leo anachukua milioni 15 imetoka mfukoni kwa Simba Sports na narudi tena mfukoni kwa Simba Sports. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Haina ngoma mzee baba.
Shabiki wa Simba damu damu.
Shabiki wa Simba damu damu eh.
Bana, leo Simba unaitazamaje leo anaingia dimbani dhidi ya TP Mazembe?
Unasema?
Simba leo unaona mchezo utakuwa namna gani wakiwa wanapiga dhidi ya TP Mazembe?
Hali leo lazima tushinde kama kawaida kwenda mbele, au sio?
Tuwatazame pale majirani zetu wanatuangalia.
Au sio? Yaani leo lazima tushinde kama kawaida mzee baba yani, au sio eh?
Walikuwa wanamsema sana Morrison kwamba namna gani vipi anaumwa nini, lakini mwisho wa siku amefanya vizuri. Wewe kama shabiki wa Simba una lipi la kuambia?
Mimi kama nikiwa shabiki wa Simba lazima tufurahi tu, lazima atafanya vizuri tu, au sio?
Wewe una hakika mtashinda leo?
Tutashinda leo
Leo Mazembe anakufa ngapi leo?
kama kawaida tutashinda.
Mazembe anakufa goli ngapi leo?
Leo atakufa hata mbili tu yani mwanangu yani.
Au sio?
Mbili kama kawaida, au sio? Hapo atatulia atarudi kwao, au sio? Eh?
Wala haina noma.
Kama kawaida.
Mambo vipi mzee?
Safi, habari vipi basi?
Uko vizuri?
Safi, mambo yanaendaje?
Bana, fresh sana. Wewe ni shabiki wa Simba damu damu.
Kindakindaki yani.
Bana, mchezo leo unatazamaje? Simba dhidi ya TP Mazembe.
Yaani leo asubuhi mapema sana yani goli 3.
Uhakika.
Uhakika yani.
Lakini Simba haina historia nzuri mbele ya TP Mazembe.
Haina historia nzuri. Sasa leo hiyo na historia mbaya, hiyo haina historia nzuri, leo ndio tunafika hapa leo kwa Mkapa leo.
Au sio?
Leo lazima afe mapema asubuhi sana.
Anakufa ngapi?
Hata goli 3.
Goli tatu lazima afe.
Lazima afe hizo.
Au sio?
Yeah.
Bana, poa sana. Bana, shabiki wa Simba, leo Simba anaingia dimbani dhidi ya TP Mazembe. Unatazama mchezo wa namna gani kwa siku ya leo?
Mchezo utakuwa mzuri na lazima tushinde.
Bana, kuna wachezaji, kuna watu mbalimbali ambao walikuwa wanamsema sana Morrison kwamba namna gani vipi anaumwa na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku amefanya vizuri. Wewe kama shabiki wa Simba unawaambiaje watu kama hao?
Shughuli sio umeiona. Mapema tu atasawazisha goli kama la pili au la tatu atashinda. Mapema tu. Ile shughuli walosema nayo ile ndo ataiona leo kama ipo au ipo.
Bana, sasa Yanga amelalamika sana kwamba mchezo, kwa nini Simba hawajashirikisha Yanga, kwa sababu Yanga nao wako vizuri, wamewafunga Mapinduzi. Kama shabiki wa Simba unahisi kwamba kitendo cha Simba kutowashirikisha Yanga kilikuwa kina maana kubwa?
Kubwa sana tu.
Kwa nini?
Basi washikishiwa nini sasa?
Lakini sio wamefunga Mapinduzi.
Mapinduzi ndo nini? Wache wachukue kombe lao la kuku, sisi tunachukua kombe letu kubwa la VPL.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko fresh?
Niko poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Subira Idi.
Bana, mchezo leo unautazamaje leo? Simba anajitupa dimbani finali leo.
Kiukweli kwanza tuna amani za kutosha na tunatamba ile mbaya kwa sababu kwanza tuko nyumbani, ushanielewa? Kwa hiyo kama tuko nyumbani lazima tutambe na tuna imani lazima watakaa. Yaani kivyovyote itakavyokuwa.
Shukrani sana.
Lazima wakae.
Shukrani sana. Yes, bana, mambo vipi mzee?
Safi kaka, mambo inakuwaje?
Safi, uko fresh?
Fresh kabisa.
Bana, mchezo leo unautazamaje?
Mchezo leo natumai utakuwa mzuri kabisa.
Wewe unahisi kwamba Simba anaweza akafanya vizuri leo mbele ya Mazembe?
100 kwa 100, wala hatuna shaka kwa hilo.
Mchezaji gani ambao unaona kwamba atafanya vizuri sana leo?
Mimi natumai wachezaji wote wa timu ya Simba wako vizuri, wanaweza kufanya vizuri.
Au sio?
Ndio.
Anaweza kafa ngapi leo?
Siwezi kusema ni ngapi zitapatikana, lakini kikubwa kwamba tuna matumaini ya kupata ushindi.
Basi poa, ila noma.
Nashukuru sana.
Mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Kama kawa, sio kidogo tupige story.
Show show.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Bana, shabiki wa Simba damu.
Damu damu yani.
Mchezo leo unatazamaje?
Mchezo fresh yani, game over ni fresh, nashinda fresh yani.
Uko vizuri?
Yani sana.
Bana, shukrani sana.
Pamoja.
Okay, bado tunaendelea kupiga story. Dada, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unaitwa Angel?
Angel.
Bana, shabiki wa Simba damu damu.
Mwanzo mwisho.
Bana, leo Simba anaingia dimbani, fainali yake leo dhidi ya Mazembe. Unautazama mchezo namna gani?
Be?
Unautazama mchezo utakuwa namna gani leo?
Yaani uko vizuri mwanzo mwisho, yaani yale Mazembe yani leo watakuwa yani vizuri mwanzo mwisho Simba yani mwake mwake.
Mna hakika mtashinda leo?
Tunashinda. Zote tena.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, mambo vipi?
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Miss Simba.
Messi Simba. Bana, tuzungumzie mchezo wa leo. Simba wanafunga dimba ila leo kuelekea kilele. Tutazame mchezo wa namna gani dhidi ya TP Englebert Mazembe?
Na imani kwamba utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu kama unavyofahamu kwamba TP Mazembe ni timu nzuri sana na ni kati ya timu bora Afrika. Kwa hiyo na Simba pia ni timu bora. Kwa hiyo leo tutashuhudia mchezo ambao utakuwa mzuri na utakuwa game ambalo litatandazwa, litakuwa game bora sana kati ya Simba na TP Mazembe.
Lakini mchezo wa mwisho kwa rekodi TP Mazembe asha kudraw hapa uwanja wa Taifa. Tutegemee kwamba unaweza kaendeleza ule mwendelezo wa kutoa draw au kuchukua pointi zote tatu hapa mbele ya Simba?
Ya, tulishawahi kudraw hapa na tukaenda kwao wakatufunga. Hiyo ni kweli kabisa, lakini ujue kwamba msimu huu ni tofauti na ule msimu uliopita. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba safari hii tutacheza vizuri na tutaonesha upinzani mkubwa na Simba itachukua ushindi na tutashinda. Sio kwamba tutadraw, tutapata pointi 3, tutamfunga TP Mazembe leo hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo na imani kwamba itakuwa game bora na kama unavyofahamu kwamba timu yetu iko vizuri na wachezaji wetu wako vizuri, tuna kocha mpya. Kwa hiyo kila mchezaji anataka muimpress kocha aonekane yeye ni bora ili aweze kupata nafasi kwenye first 11 ya kocha. Kwa hiyo atafanya vizuri na watacheza vizuri, na hizo milioni 15 na kombe tutalichukua sisi.
Okay, tuzungumzie kwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Tunafahamu ni wachezaji wengi sana wana uwezo mzuri, lakini pia je, unahisi kwamba wanaweza wakakidhi matakwa ya Simba ambapo tunafahamu Februari 2021 Simba inajitupa dimbani kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Kwa wachezaji ambao wameingia wakina Chikwende, wachezaji wengi, unahisi kwamba wanaweza wakakidhi mahitaji ya Simba?
Ya, Chikwende amesajiliwa na Simba lakini sio kwa ajili ya klabu bingwa. Kama unavyofahamu kwamba Chikwende kwenye sheria za kafu kwamba mchezaji hawezi akatumikia timu mbili tofauti. Chikwende alikuwa anacheza timu ya FC Platinum, kwa hiyo sisi tukamchukua, kwa hiyo alishacheza pale, kwa hiyo kwetu sisi hawezi kucheza tena klabu bingwa, kwa hiyo atacheza kwenye ligi tu. Wachezaji wengine hao wawili ambao tumewasajili wapya pamoja na Tadeo ambayo tayari, lakini japo tushamuona tayari. Kwa hiyo na imani kwamba ni wachezaji wazuri watakuja kukidhi, na tumewasajili kwa sababu ya kuja kukava zile nafasi ambazo zina mapungufu kwetu. Kwa hiyo na imani kwamba watafanya vizuri na watacheza vizuri, na kwa kweli kwa safari hii tutafikia hatua mbali, sio robo finali tu, tutafika hadi nusu finali Afrika.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wamebezwa sana wiki iliyopita ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison, lakini ameweza kufanya vizuri kwenye mchezo uliopita. Una lipi la kuambia wadau mbalimbali wa soka ambao wamekuwa wakimsema sana kwamba ana magonjwa na nini, ana furaha ndani ya klabu ya Simba na kama hivyo, lakini mwisho wa siku anafanya vizuri?
Kama unavyofahamu kwamba wanaozungumza hivyo ni upande wa pili, na kama unavyojua kwamba upande wa pili hawapendi Morrison aje acheze kwetu kwa sababu wanajua moto wa Morrison ukoje, wanajua ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo ni wao walikuwa wanambeza. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba Morrison ni mchezaji mzuri, na kama unavyoona juzi alicheza na amewaonyesha kitu kwamba Morrison yeye ni mchezaji mzuri na ana nafasi kubwa ndani ya Simba, na na imani katika michezo hii inayokuja atafanya vizuri na yani atakuwa mchezaji mzuri sana na atakuja kuwaziba midomo zaidi na zaidi, na bado kwa sababu bado mpaka sasa hivi hawaamini alichokifanya juzi. Kwa hiyo naamini kwamba atacheza vizuri na atakuwa mchezaji bora.
Nakupa nafasi ya mwisho, nitajie mchezaji ambaye wewe unamuelewa sana ndani ya kikosi cha Simba.
Kwenye kikosi chetu cha Simba mimi nawaelewa wachezaji wote wa Simba. Wachezaji wote wa Simba ni wazuri, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa sababu kila mchezaji ana nafasi yake anayochezea uwanjani. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wachezaji wote ni wazuri na kila mchezaji ana nafasi yake uwanjani na anacheza vizuri. Kwa hiyo all wachezaji wa Simba all wako wote ni the best.